Awali uwanja huu ulikuwa na urefu wa mita 2000 kabla ya kufanyiwa maboresho na kufikia mita 2500, na sasa zinaongezeka tena mita 250. Kazi iliyoanza mwezi Julai mwaka huu, lengo likiwa ni kuiwezesha ndege kubwa aina ya Airbus yenye uwezo wa kubeba abiria 150 kutua. Maboresho hayo ni mwendelezo wa utekelezaji wa azma serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli baada ya kuhamishia makao makuu ya nchi jijini Dodoma.
Tunayo haki ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na hasa kumshukuru kwa uamuzi wake wa kutekeleza yale maamuzi yaliyotolewa mwaka 1973 ya kuhamishia serikali Dodoma. Ndio umeleta matunda haya.
Mhandisi msimamizi wa mradi huu unaotekelezwa kwa kipindi cha miezi mitatu ni wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dodoma, ambao anaeleza hadi sasa kufikia Oktoba mosi kazi hiyo itakuwa imekwisha kamilika.
Mkandarasi mpaka sasa amefikia 70% na kazi zilizokuwa zinafanyika ni hii runway mita 250, lakini kuna hii inaitwa turnpad, sehemu ambayo ndege ikishatua inageuzia, ambayo ina mita 50 kwa 70. Lakini pia kuna maegesho.
Tuna changamoto sasa ya vitu tunaita obstacles, vizuizi vya ndege kuweza kutua salama kama majengo marefu. Wataalamu, kuna timu ya wataalamu ambayo imeundwa kwa ajili ya kuasesi vitu vya namna hiyo, lakini kama anavyosema kuna majengo mengine yatatakiwa yashushwe chini kidogo na mengine kuwekewa vitu kama taa.
Kwa ujumla kazi hii imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 23 kwa upanuzi wa awali na unaendelea, ambapo sehemu ya fedha hizo pia zimetumika kulipa fidia kwa wananchi 168 walipoupisha mradi huo.